Tangu tulipoanza mwezi wa 4, leo ni siku ya 19 mwaka 2016. Mimi pamoja na wewe tuna sekunde 1800 zenye habari zenye tija pamoja na kina. Nikukaribishe twende sote.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Mimi naitwa Haris Kapiga na hizi hapa ni Habari Tanzania. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amezindua rasmi daraja la Kigamboni na kulipa jina la daraja la Nyerere kama ishara ya kumuenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Azizi Kindamba amehudhuria uzinduzi huo na hii hapa ni taarifa yake inayosomwa na Asia Matona.
Ilikuwa miaka ikafuata miezi, majuma kadhaa yakasalia, siku nazo zikasubiriwa kwa hamu. Masaa yaliposogea, tabasamu la wana Dar es Salaam likaongezeka. Hatimaye siku imefika ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kulifungua rasmi daraja la Kigamboni. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa daraja hilo, Rais Magufuli amewataka watendaji kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote watakaohusika na uharibifu wa miundombinu ya daraja hilo.
Yule atakayegonga hata kukwaruza tu adhabu yake iwe kubwa sana.
Aidha, Rais Magufuli amempongeza mkandarasi aliyesimamia ujenzi wa daraja hilo.
Wamemaliza kilomita 2.5 na daraja la mita 680. Kweli watashindwa kilomita 1 pale? Umemaliza kunyoa kichwa chote, ndevu zitakushinda kunyoa?
Katika hafla hiyo, Rais Magufuli amependekeza daraja hilo kupewa jina la hayati Mwalimu Nyerere.
Nina uhakika sasa wizara mtafanya utaratibu ili daraja hili liitwe daraja la Nyerere kwa heshima kubwa ya baba wa taifa aliyoyafanya katika nchi yetu.
Wananchi nao hawakusita kuonyesha furaha yao mara baada ya zoezi hilo kukamilika.
Tunapata shida sana pale kwenye pantoni, lakini sasa hivi tunashukuru kwa sababu rais wetu ametupa barabara. Tunaoka sasa hivi wa kufanya kazi na pia biashara zetu zitakuwa safi kwa sababu wananchi watatoka sehemu mbalimbali.
Lakini leo kwa kweli wananchi wa Kigamboni sisi tuko wapi? Mnajisikiaje? Mna furaha mna furaha? Watoto msije mkashinda hapa kwa daraja, nitawachapa.
Duniani huwa unakumbukwa kwa vitu viwili tu, cha kwanza ulichokianzisha na kitu ambacho umekisuluhisha. Tunamkumbuka Mwalimu Nyerere kwa sababu kuna vitu alivisuluhisha na amevianzisha. Hongera sana kwa sisi wa Tanzania. Tukiachana na habari hiyo, mtoto Baraka Kondo, mkazi wa Kivule Ukonga jijini Dar es Salaam, yeye anaugulia maumivu ya mkono ambayo yamekaa na chuma katika mkono wake kwa muda wa mwaka mmoja na nusu sasa, licha ya mkono huo kuwa umepona. Nini kinachosababisha chuma hicho kisitolewe katika mkono huyo mtoto? Baraka Ruiza Gedius wameangazia kisa hicho kinachosimuliwa na Sofia Case.
Kwa kawaida daktari ni tumaini la mgonjwa. Hakika mgonjwa hupata asilimia za nafuu pale anapokuwa karibu na daktari anayempatia matibabu. Hali hiyo imekuwa tofauti kwa mtoto huyu Baraka Kondo, mkazi wa Kivule Ukonga jijini Dar es Salaam, ambaye anaishi na chuma mkononi kwa muda wa mwaka mmoja na miezi mitatu hivi sasa tangu alipovunjika mkono na kuwekwa chuma hicho katika taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI.
Ukijitonesha unakuwaga unavimba, lakini navebaga vitu vizito vizito nikiwa niliambiwa niwe nafanya mazoezi, alafu tuje Muhimbili ndo tutolewe chuma.
Leticia Alex ni mama mzazi wa mtoto huyo, amezungumza nasi na kuelezea kwamba alilazimika kutofika katika taasisi hiyo tena kutokana na jinsi alivyokuwa akipokelewa.
Sasa yule nesi akanielezea akasema kuna dada mmoja mmemwona mwenzenu humo amemponza mtoto. Yule dada akaniita pembeni nesi we. Akasema yule dada kaforce na yeye hivyo vile analalamika sana, ka force madokta wameenda kumtoa maji yule mtoto, hatimaye sio amemtoa vibaya, mtoto amekufa.
Aidha, Leticia anaelezea hali ilivyokuwa kila alipokuwa akifika hospitalini hapo.
Nilipokuja na hiyo barua, kila nikija wananipangia tarehe nyingine, kila nikija ni tarehe, kila nikija ni tarehe, mpaka wakaniambia oh, ninatakiwa ulipia nusu gharama kutokana na msamaha wako. Nikasema sawa. Ile hela ya nusu gharama nimepata, nimelipia. Kulipia tena bado tena usumbufu ule ule.
Clouds TV ilimtafuta msemaji wa taasisi ya mifupa MOI, Juma Almas, ambaye anaelezea kwamba Mama Baraka ndiye mwenye makosa kutokana na kuacha kwenda katika taasisi hiyo.
Ushauri aliopewa mama ni kwamba anatakiwa mtoto arudi baada Ya wiki 2, na hiyo ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 11 2014.
Ni wakati sasa wahusika kuangalia namna ya kumsaidia mtoto huyo ili kumwepusha yeye na mama yake kusafiri kila mara ili kupatiwa matibabu hayo.
Asante sana Sofia Kesi pamoja na Ruiza Gedius. Tukiachana na habari hiyo, Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano wa tatu limeanza huko mjini Dodoma, na huku waandishi wa habari wakikutana na sheria kali ambazo zimegeuka kuwa mwiba mkali katika jukumu lao la kuwahabarisha Watanzania. Jerome Lisasi yupo huko mjini Dodoma na hii hapa ni taarifa yake ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkutano wa tatu limeanza huku likikosa mvuto baada ya baadhi ya wabunge kutohudhuria kikao cha kwanza. Gumzo kubwa ni kitendo cha waandishi wa runinga na redio kutoruhusiwa kurekodi majadiliano yanayoendelea ndani ya bunge, jambo ambalo limelalamikiwa na baadhi ya wabunge.
Mimi nafikiri serikali inatakiwa ikae chini, ikae na wadau ambao ndio watu wenye vyombo vya habari. Wao habari wanategemea kuuza habari ili wapate pesa, na habari ni pamoja na hizi.
Baada ya shughuli za bunge kuahirishwa, zikafuata shamra shamra za wabunge kuapishwa. Baada ya furaha hiyo ukafuata muda wa kwenda kuwatumikia wananchi, ambapo wabunge hao kila mmoja akataja kipaumbele chake mara bajeti ya serikali ya mwaka 2016 2017.
Mheshimiwa Rais amesema kwamba atahakikisha vinajengwa viwanda vidogo vidogo, tukiwahamasisha watakuwa wana soko na vile vile sasa wataweza wenyewe kujiendeleza katika kiuchumi na kuhakikisha kwamba tunakuza pato letu la mkoa wa Iringa.
Pale tulikokuwa tumefikia, sasa hivi tunaenda kumalizia yale ambayo tulikuwa tumeacha kwa kadri uwezo wa Mungu unavyotuwezesha.
Hata hivyo, taarifa ambazo sizo rasmi zinadai kuwepo kwa mazungumzo kuangalia njia bora itakayowawezesha waandishi wa habari za runinga waliopo bungeni mjini Dodoma kufanya kazi zao bila kuingilia mipaka ya bunge.
Asante sana Tamimu Adamu pamoja na Jerome Risasi. Ninaye Jerome Risasi hapa kwenye line. Jerome, habari za Dodoma?
Habari za Dodoma ni nzuri. Habari za huko Dar es Salaam?
Nzuri kabisa. Kwa historia ya Tanzania inaonekana haijawahi kutokea jambo kama hili la waandishi kuzuiliwa kuingia kwenye mikutano ya bunge. Je, ni kweli?
Waandishi sio kama tunazuiliwa kuingia kabisa katika mikutano ya bunge, lakini changamoto kubwa ambayo inatupata ni sisi waandishi wa redio na runinga, ambapo sasa haturuhusiwi kurekodi chochote ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aha. Kwa hiyo mnaingia lakini hamruhusiwi kurekodi.
Ya, tunaingia lakini tunatakiwa tusikilize tu, kama kuna pointi tuna note basi tuna note tu, lakini haturuhusiwi kurekodi chochote, iwe sauti au video.
Na sababu labda mmeelezwa sababu yake ni nini?
Sababu kuna ile sheria kama unakumbuka ilipitishwa ya kuhusiana na mipaka na sheria za bunge ya taarifa ambazo tunatakiwa tuziripoti kutoka ndani ya viunga vya bunge. Na kama unakumbuka ilileta mjadala kati ya wabunge wa upinzani na serikali katika lile bunge la mkutano wa pili wa bunge la 11. Lakini sasa sheria ndio imeanza kuchukua hatua yake na tunaona athari tunazopata leo hii.
Na waandishi wale wa runinga pamoja na redio wamejisikiaje na hisia zao zilikuwaje baada ya kuona kwamba sheria imeanza kufanya kazi rasmi?
Kwa kweli Harisi, mimi mwenyewe ni muhanga wa hilo tukio. Leo kwa kweli nimeshindwa kufanya chochote kwa sababu utaratibu ukoje? Unaruhusiwa kuingia ndani ya bunge, lakini huruhusiwi kupiga picha wala kurekodi. Kwa hiyo kinachofanyika, unasubiri ofisi ya bunge kupitia studio zake, kupitia watendaji wake, wanakusanya yale material ya lile ya majadiliano ya asubuhi, kipindi cha maswali na majibu, baadaye wanawaletea. Sasa sisi jukumu letu ni kufikisha elimu kwa wananchi, kuhabarisha, kufichua yale ambayo yanaonekana yana harufu ya ufisadi. Lakini kwa hiki sasa kinachotokea, kwa maana hiyo waandishi ni kama tumefungwa midomo, hasa sisi wa runinga na radio, kwa sababu lazima tutatumia ile content ambayo ofisi ya bunge imetupatia sisi.
Haya bwana Jerome, poleni sana. Changamoto katika kazi huwa zinatufanya tunakuwa zaidi.
Asante sana, nawatakia uhabarishaji mwema huko Dar es Salaam.
Asante sana.
Haya, nilikuwa nazungumza na Jerome Risasi kutoka kule Dodoma. Hii ni Clouds Habari, na kama ilivyo kawaida Mwewe huwa anatembea hapa na pale kwa ajili ya kuona kipi kipo, alafu atuhabarisha. Sasa jicho lake liko wapi? Karibu tuungane na yeye.
Leo jicho la mwewe limetuama kunako makao makuu ya Chama cha Ukombozi wa Umma, yaani Chaumma. Hali aliyoikuta mwewe hana hamnayo kabisa. Ofisi imechoka, haitamaniki, imetelekezwa na wahusika, halafu wako kimya au uchaguzi umekwisha. Mwenyekiti wa chama uko wapi? Katibu na wanachama wengine mko wapi? Lakini mwewe anawaita kokote mlipo, mje muone hali ya ofisi yenu hapo Kijitonyama, karibu kabisa na kituo cha daladala. Hebu angalia bendera zilivyochoka hizi, mumeziona eh? Vimebaki vipisi na nusu yake imetoweka, haijulikani ni lini zitabadilishwa. Au ndio mnasubiri hadi ufike wakati ule wa kuwapigia magoti wananchi kuwa mnataka ridhaa, huku hayo mnayoyaita makao makuu ya ofisi yenu yakiwa yapo taabani? Wahusika, kama mengine yamewashinda, nunueni hata ufagio mkafagie, na kama mkijaliwa kikopo cha rangi japo cha lita 4 tu, muokoe jahazi. Ofisi imepoteza mvuto. Ya mwewe ni kuonyesha tu. Akimaliza anaruka zake huyo.
Asante sana. Punde tutakuwa sote katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.